Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi 13. Ni ndefu sana ila tutaisoma. Mwalimu, maiki yako iko hapo, basi unaweza ukasoma. Tusimame wote kwa utukufu wa jina la Yesu. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi 13. Ni mrefu. Walio na Biblia yao tengeneza tayari. Nilikwambia tangu asubuhi. Unaangalia, ukimwona mwalimu amegugumia kidogo, unatoa ni hivi. Amen. Twende jamani.
Ezekieli 11 kuanzia mstari wa kwanza Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki.
Hadi 13. Ni ndefu.
Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamuona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu.
Wakuu wa watu.
Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu.
Watu wanayofanyaje? Watunga uovu. Sema watunga uovu.
Watunga uovu.
Unaelewa? Wanatunga kabisa uovu. Wanatunga, wanashona. Tuendelee mama.
Na kutoa mashauri
Kama Biblia ni ya kwako unapiga mstari hapo. Kama wewe unayosoma kwa simu unabonyeza pale unaweka na karangi. Watunga uovu. Twende.
Na kutoa mashauri mabaya ndani ya
Aha, wanatunga maovu na wanatoa nini? Mashauri mabaya. Safi sana. Twende mwalimu.
wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Wanasema hivi, wakati wa kujenga nyumba si karibu, wakati wa watu kuoa si karibu, wakati wa watu kuzaa si karibu, wakati wa watu kuendesha magari si karibu. Wanatunga uovu. Jioni ya leo wanayokutungia uovu, waliotunga uovu, kichapo watakachokipata wenyewe wanakoma kwa kile walichokifanya. Wanasema wakati wa kujenga si sasa, wakati wa nyinyi kuendesha magari sio sasa. Wewe nani kasema wakati wako ni sasa?
Amen.
Bwana hujasema amina nzuri. Eti wakati wa wewe kupona sio sasa. Wakati kumbe mtu anatafuta maisha. Kuna watu wametunga uovu, watu wametunga uovu, wamesema wakati wake wa kuolewa sio sasa. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema chapwa.
Chapwa.
Endelea mwalimu, nasikiliza utamu kweli kweli katika Kristo.
Mji huu ni sufuria
Sikiliza wanavyosema. Mji huu ni nini? Mji ni sifuria.
na sisi ni nyama.
Oh, jamani jamani. Mji sifuria, chungu. Piga mstari. Anasema mji ni nini? Ni sifuria, chungu.
Sufuria,
Na wanayoikaa mle ndani ni nyama.
nyama,
Kwa hiyo watu ni nini? Ni nyama.
ni nyama, wanafaa kuliwa.
Kwa hiyo jamani, hebu mfano msina hivi kwenye chungu si wanaweka nyama, sinachemka, baadaye wanakula. Wala nyama. Tuendelee.
Basi toa unabii juu yao,
Toa unabii juu ya watu hawa.
e mwanadamu, toa unabii.
E mwanadamu, toa unabii. Sema leo nitatoa unabii juu ya watu hawa,
Leo nitatoa unabii juu ya watu hao, juu ya watunga maovu.
juu ya watunga maovu juu ya maisha yangu. Endelea, endelea mama.
Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mnasema maneno haya, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu.
Chukua feni yako hapo.
Mmewaongeza watu wenu waliouawa ndani ya wenu.
Anasemaje? Mumeongeza watu wenu waliouawa. Manake mumeua sana, maiti yameongezeka, misiba imeongezeka katika mji wa Yerusalemu. Wameua. Hautakufa, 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 hautakufa.
Amen. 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 Amen.
Tena nisema hautakufa kama ulivyo wewe, hautakufa kama ulivyo wewe, hautakufa kwa kifo cha watu, hautakufa kwa kifo cha mjomba, hata cha shangazi, hata kama mume wako ni mchawi hatakuwa, hata kama ni mke wako mchawi hatakuwa, hata ni mamako mchawi hauta.
Amen. Amen. Amen.
Hebu sema amina sifi.
Amina. Sisi.
Sema sifi. Umesema sisi au sifi? Nasikia kama umesema sisi. Nimesema sifi.
Sifi.
Ndio inachosema. Mimi nikasema kama sisi.
Na ndio watu
Nilisikia vibaya. Wanatembea sisi eh? Sema sifi. Si. Endelea mwalimu.
Nanyi Njia zake waliouawa.
Angalia, misiba imejaa katika njia kuu. Unaenda kumsiba huyu analia, jamani ndoa gumu huku, jamani ndoa hamna huko, hey, mabinti haolewaki. Ukienda huko, jamani biashara katika mtaa vipo. Ukienda huko, jamani biashara katika, kila mmoja anakuambia biashara kwenye mtaa hamna, biashara kwenye mtaa hamna. Kuna watu waliotunga mabaya. Jamani natafuta kazi sioni. Kuna watu wametunga mabaya. Hawa watu wanahitaji kutandikwa kwa sababu nia yao kuzuia watu. Wanakula nyama za watu hao. Ya kwangu ni chungu. Sijui ya kwako. Ya kwako kama we ni tamu. Aka, ya kwangu ni chungu. Sema nyama yangu ni chungu.
Nyama yangu ni chungu.
Mimi hata mbu akinigonga wa kichawi anakufa kwa sababu damu yangu ni chungu. Sema na wewe hivyo, sema hivyo, hata mbu akinigonga anakufa kwa sababu damu yangu ni chungu.
Damu yangu ni chungu.
Yaani hata mbu wa kichawi akija tu kwa ajili ya kuachilia malaria sugu ya kukondoa typhoid sugu, akigonga tu katika mwili wako anakufa kwa sababu damu yako ni uchungu. Lakini kama ni mbu wa kawaida wagonge, hamna shida. Akigonga wanazaana, hamna shida. Tuendelee mwalimu.
Basi Bwana Mungu asema, watu wenu waliouawa ambao mmewalaza katikati yake, hao ndio nyama hiyo.
Ndiyo. Ay, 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 ay.
Na mji huu ndio sufuria.
Ya.
Lakini ninyi mtatolewa nje kutoka katikati yake.
Anasema nyinyi wachawi nyinyi mtatolewa nje ya ule mji ili msiwaue tena wale watu, ili msile tena nyama zao. Mtatolewa nje ya mji ule. Hawataishi tena katika watu, kama wasiishi tena katika familia yako.
Amen.
Bwana watoe kwenye familia yako. Bwana utasema mimi na nzuri jamani.
Amen.
Hata kama ni babako mzazi, Bwana amtoe. Hata kama ni mama mzazi, Bwana amtoe. Hata kama ni shangazi, amtoe Bwana. Endelea, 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 endelea.
Ninyi mmeuogopa upanga, nami nitauleta upanga juu yenu, asema Bwana Mungu. Nami nitawatoa ninyi nje kutoka katikati yake na kuwatia katika mikono ya wageni. Nami nitafanya hukumu kati yenu.
Mungu awasababisha maadui zako, Bwana awahamishe. Wengine wafukuze mpaka kazi. Kama weko pembeni yako, Bwana asababishe wafukuzwe kazi. Mungu asababishe wanunue, serikali ije kununua kile kiwanja tena kwa hasara, wakimbie wapo. Angalia kwenye biashara yake tu, hapo hapo ndipo serikali inataka kujenga shedi ya mafuta tena ya jeshi. Watu hawajanyelewa jamani. Tena ya jeshi wanataka kujenga hapo hapo. Hapa ndio pazuri. Wamfukuze ahame na vilivyo vyake vyote. Hebu sema asante Yesu kwa ajili ya neno hili.
Asante Yesu kwa ajili ya
Hivi kuna mtu anazidi kupata hasira jioni ya leo?
Amina.
Hawataishi, hawataishi. Sitaishi na mchawi mimi.
Sitaishi na mchawi.
Siishi naye kabisa. Wewe kama utaishi nao, kama nitakuwa naombea huruma, endelea kuombea huruma. Mimi siombee mtu huruma hapa. Tuendelee ma.
Mtaanguka kwa upanga.
Uanguke kwa upanga sio dhambi.
Nitawahukumu katika mpaka wa Israeli.
Katika mpaka wa Israeli, katika mpaka wa nyumba yako, katika mpaka wa kiwanja chako, Bwana alete hukumu hapo hapo. Watakapoingia kwa ajili ya kuja kuroga maisha yako, kuja kuchezea maisha yako, Bwana toa mpaka huo ukawe ni sehemu ya kaburi yao. Sehemu ya kifo chao ikianzia kwenye mpaka wako. Natangaza mchawi, wewe mchawi, njoo ucheze kwangu usiku wa leo, wanakuzika mpaka kama simtumikie Mungu.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mji huu hautakuwa sufuria tena.
Mji huu hautakuwa sifuria. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Sikiliza mambo jamani. Mji huu hautakuwa sifuria. Wachawi wakasema huu mji ni sifuria. Mungu anasema huu hautakuwa sifuria.
Wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake.
Mimi sio nyama kabisa.
Nitawahukumu katika mpaka wa Israeli.
Bwana wa hukumu kwa jina la Yesu. Twende.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana, kwa maana hamwendi katika amri zangu,
Wachawi hawawezi kwenda kwenye amri za Bwana
wala mkuzishika hukumu zangu, bali mmetenda mambo kama hukumu za mataifa wanaowazunguka.
hata siku moja.
Kawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa.
Nani?
Pelatia.
Ule Pelatia alikuwa kule juu. Hivi unakumbuka? Kule juu mstari wa kwanza pale. Angalia ule mstari wa kwanza. Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Katika mstari wa kwanza alipotoa ule unabii, waliokuwa wanatunga mabaya wale, Mungu akamwondoa mmoja. Yesu wangu. Vizuri. Ndio maana nimekuambia tumeanzia juu ili uone alipokuwa huyu Pelatia alikuwepo juu anatunga mabaya. Baada ya Yeremia baada ya Ezekiel kumalizia tu kutabiri, kueleza, kunena, mahali palipokuwa nyama ya watu wengine, Pelatia akaingia kwenye sifuria. Hujanielewa? Kwa hiyo kuliko mtu mwingine afe, Pelatia ale, Mungu akasababisha aliyoandaa sifuria aingia kwenye sifuria wamle yeye. Keti sasa, hebu keti. Keti, keti, keti sasa. Hey, mambo ya Mungu haya jamani. Pelatia mwana wa Benaya akafa. Ndipo nikaanguka kifudifudi, nikalia kwa sauti kuu, nikasema, e Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa mabaki ya Israeli? Hivi mtu amenyelewa vizuri? Hivi umeelewa vizuri? Uchawi, uchawi wa mafundo na uchawi wa nini? Wa mauti. Uchawi wa mauti uko katika Mika 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Uchawi wa mauti, wachawi wanakula nyama, wanapenda nyama za watu, wanapenda kutafuna mifupa ya watu. Kuna watu wanatembea hapa, shetani anaangalia, wachawi wameshaangalia, hey, ana shavu nzuri limenona, hey, muda sio mrefu tutalitafuna tafuna. Shavu lako ni chungu, aliweza likaliwa. Haujasema amina nzuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Mika 3 mstari wa kwanza anasemaje? Nikasema, tafadhali sikieni vichwa vya Yakobo, mnayotawala nyumba ya Israeli. Unajua, ukiona katika Ezekiel na katika Mika wanaongelea viongozi wa Israeli waliokuwa wamemwacha Mungu wakaingia katika mikataba za kichawi. Maana yake wakambatana na miungu ya kigeni, wakawa wachawi, wakawa wachawi, wakaanza kuua watu kiuchawi. Sasa angalia katika Mika 3 anasema, je, haiwapasi nyinyi kujua hukumu? Nyinyi mnayochukia mema na kuyapenda mabaya, nyinyi mnayochuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao, na mnakula nyama ya watu wangu na kuchuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao, na kuwakata vipande vipande kama kwa kutiwa chunguni na kama nyama sifuriani. Hivi umeelewa? Hebu nitoe mawani nikuangalie, au mauti yanakunyemelea wewe. Hawa watu hawa ni wale waliomjua Mungu, ila wakabadilisha matumizi, wakaona Mungu hafai, wakaamua kujiungamanisha na uchawi wa mataifa, na wao wakaanza kula watu, na wao wakaanza kuchinja watu, wanaua watu kiuchawi. Mungu anaeleza ya kwamba namna waliokuwa wanafanya, wanachuna ngozi, wanatoa nyama kwenye mifupa, wanakatakata mifupa, wanaiweka kwenye chungu na baadaye wanachemsha, wanakula. Watu wa Israeli waliokuwa wanajidai ya kwamba wana Mungu, walimwacha Mungu, wakaingia katika uovu, wakaanza kutenda mambo mabaya. Sheria ya Mungu ikatoweka ndani yao, wakawa hawana huruma tena, maisha yao yakawa ni maisha mabovu. Wakaanza kuwaua watu, wakaanza kuwachinja watu. Katika Ezekiel anasema wao watu wao wanayotunga mabaya walisema, jambo la kwanza, si wakati wa kujenga nyumba. Umesikiliza? Wanasemaje? Huu si wakati wa kujenga nini? Nyumba. Si wakati wa kujenga hema. Maana yake nini? Baada ya wao kukaa wakatunga maovu yao, wakaikaa wakasema, hapana, huu si wakati wa Matthew kuendesha gari, huu si wakati wa Magota kumaliza nyumba, huu si wakati wa mtoto fulani kupata diploma yake au kumaliza chuo au kupata kitu chochote. Huu si wakati wa wao kupata mamilioni ya fedha. Wanasema huu si wakati. Wakati ni upi sasa? Manake wao wakati ule ulikuwa ndio wakati wa kupata, lakini kwa mipango yao wakakusanyika, wakaambizana, wakaelezana, tunahitaji tufanye kitu kimoja, watu wasifanikiwe sasa. Wakaamua ili watu wasiendelee, wakaamua ili watu wasipige hatua. Aha. Kumbe katika ulimwengu wa roho hakuna jambo linalotendeka kama hakuna watu waliokaa wakajadili. Nani kajadili kwa ajili ya maisha unayopitia? Nani aliyojadili kwa ajili ya maisha mume wako anayopitia? Nani kajadili kwa ajili ya maisha watoto wako wanayopitia? Nani aliyojadili kwa ajili ya maisha unayoyaona leo? Kuna watu wanayojadili, walijadili. Lakini Mungu, ninachofurahia, Mungu anasema mji ule hautakuwa tena sifuria. Haleluya. Si kwamba tu hawatajenga. Mwisho wanasema hivi, hawa watu tutawala, wameingia hapa watakufa. Si tu Kwamba hautafanikiwa. Mwisho wanasema tutawaua. Hey, ameingia kwenye mtaa. Hey, karibu katika mtaa wa kupoteza kazi. Karibu katika mtaa wa kupoteza kazi. Unaingia kwenye mtaa ambao watu wameshajadili mapema. Watu walikuwa wanaingia Yerusalemu, wakati Yerusalemu ilikuwa ni mji wa sifa, wakaubadilisha kwa watu hao wawili ukawa ni mji wa mauti. Mahali palipokuwa sifa ya Bwana pakawa sifa ya mauti. Anasema ya kwamba maiti yametandazwa katika njia kuu zote, manake misiba iliyopo kuna kilio kimoja tu, hakuna kinachoendelea, hakuna kinachoendelea kwenye familia yetu, hakuna kinachoendelea. Chochote ulichofanya, ukimuuliza huyu anakuambia hakuna kinachoendelea, ukimuuliza mambo ni magumu tu, ukiuliza mambo ni magumu tu, wote wanalia kilio kimoja. Kama Bwana Yesu aishivyo, katikati ya mtaa ule ule, katikati ya nyumba ile ile, Mungu afanye neema, kilio chako kibadilike, uwe mtu wa kunena. Oh, haujanielewa. Ukawe mtu wa kunena, ukawe mtu wa kuongea. Wewe ongea tofauti na wao. Watakaposema yote ni magumu, utasema kwangu ni nyepesi, kwa sababu nina Bwana anayosababishaka yaliyo magumu kuwa mepesi. Nipe amina nzuri katika jina la Yesu. Nipe amina nzuri katika jina la Yesu. Hebu shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Anasema nyinyi katika Mika, anasema nyinyi mliochukia mema mkayapenda mabaya, nyinyi mnayochuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao, maana yake wanayoua wamechukia mema ya Mungu. Usimwache mchawi aishi katika maisha yako. Sitakuacha uishi wewe, nikuache uishi uniondoe. Hey, na kutandika kabla hujanitandika. Oh, na kuvunja mguu kabla hujanivunja mguu. Mimi nakuvunja mguu kabla hujafanyaje? Hujanivunja mguu. Nice. Kibaka ameingia ndani, ana lungu. Wewe una upanga, mumalize kabla hajakumaliza. Ukizembea atakumaliza mapema, utarudi kwa baba mapema. Sina muda wa kurudi kwa Mungu sasa hivi. Sijajua mtu wa miaka 50 anakuwaje. Lazima nipitie miaka 50, 80. Nijaribu kutembea na mimi. Oh, asante Bwana, asante. Ah, kumbe ndivyo. Miaka inapokuwa 100 na kitu, namwambia Mungu tayari baba nichukue sasa. Nataka niombe mimi kifo mwenyewe kwa Mungu wangu. Kama basi wewe hautafanya hivyo, kuna watu watamua juu ya maisha yako. Wewe unajiona unavyokuwa. Wakikona na zile sabufa zako sana sana wamama hao, unatembea. Wanasema, Yesu, huyu ndo tunataka, huyu tunakula Desemba huyu. Au sijajua sisi wembamba wembamba wakituangalia, kenyewe tutakashikia wapi? Na sasa watasema kwa hiyo sisi ambao Mungu ametujalia neema ya kuongezeka ni dhambi, sio dhambi. Yesu akubariki sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Anasema mumeyachukia mema. Watu wao wamechukia mema, hawataki mema kabisa. Hataki mema. Aliyochukia mema hataki hata wewe uwe na mema. Aliyochukia mema hataki wewe ucheke. Wewe ukisema tu kwamba kuna mtu kanipa 20,000, yeye anachukia. Sisi tumemfunga watu wasimpe ile. Nani kamupa ile 20,000? Yaani wao wanachukia tu. Ingawa wataendelea kukuchukia, ingawa wataongeza wingi wa chuki, ndivyo upendo wa Mungu utazidi kuongezeka juu ya maisha yako. Sawa, hujapiga makofi vizuri. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatu, namo mnakula nyama ya watu wangu. Wanakula nyama ya, wanakula nini? Nyama za watu, nyama ya watu, watu wa nani? Watu wa Mungu. Wanakula nyama ya watu wa Mungu. Kumbuka asubuhi nilikwambia tena hiyo hiyo ya kwamba Mungu anasema katika Ezekieli tuliokuwa tumesoma 13. Anasemaje? 13:20-21. Anasemaje? Mmewashikilia roho ya watu wangu katika mikono yenu. Nanyi mnaamua ule ambaye mimi nasema ataishi, nyinyi hamtaki aishi, mnataka afe. Mnawacha hai ambao sipende wawe hai, mnawaua wale ambao napenda waishi. Kwa hiyo nataka nikuelezea kwamba kama uko makini katika maisha yako utapoteza kila kitu. Uchawi wa mauti, uchawi wa mauti, uchawi wa mauti ambayo watu wanapenda kula nyama za watu, kula macho ya watu. Furahia sana lakini nacheka. Nasema Yesu, wanapokula nyama ya watu wanajisikiaje hawa jamaa? Hebu inamisha kichwa chako chini. Sema kwa jina la Yesu, mimi si nyama ya wachawi. Mimi si nyama ya wachawi. Wanangu, nyumba yangu, familia yangu, ninakataa. Sitaliwa na wachawi katika jina la Yesu Kristo. Hawatakula, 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 hawatakula katika jina la Yesu.
Wasile kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ndo nitakuwa nayo ndani ya wiki hizo mbili zitakazokuwepo. Uchawi wa mauti, uchawi wa mauti. Unajua mtu anapokufa kuna kitu kinapotea. Mtu akifa kuna vitu vinapotea. Fikiria, baba wa familia anapokufa familia yake inabakije? Mama wa familia anapokufa familia yake inabakije? Mama aliyo na mtoto mmoja anapokufa familia yake inabakije? Hivi unaweza ukajiweka wewe mwenyewe katika sehemu ya mtu ambaye ameshawahi kupoteza mtoto mmoja aliyokuwa naye tu? Unajua namna inavyofanya, inaumiza, inaumiza. Lakini wakati anaumia, wachawi wanayokula nyama wanafurahia. Ninakataa watu kufurahia na nyama ya watoto wako. Ninakataa wachawi kufurahia na nyama ya mama yako au ya baba yako ambaye ni sifa kwa ajili ya maisha yako. Wote ambayo ni sifa kwa ajili ya maisha yako, wawe watoto wako, wawe wazazi wako, watu ambaye ni wa maana katika maisha yako, ni wa faida katika maisha yako. Nakataa katika jina la Yesu, watu hao wasiliwe kiuchawi katika damu ya mwana kondoo. Nyama zao ziwe chungu, meno yao yawe ukakasi katika jina la Yesu Kristo. Washinde sema sifi. Meshaona mtu ambaye anayopoteza mtu. Siku nilipompoteza mdogo wangu akafariki, niliumia, nikaanza kujutia, nikasema kwa nini Mungu hakunipa hela wakati ule nikamnunulia nguo mdogo wangu akavaa? Kwa sababu wakati nilikuwa napitia maisha magumu kweli, moyo wangu uliumia, nilikuwa nikaa hivi moyo unaumia. Sema nikanitia moyo tu, kama tunavyosema tulitie moyo katika Bwana, ya kwamba tumezaliwa katika neema hii ya wokovu na tukaijua mapema hiyo neema, utukufu rudi kwa Mungu. Lakini inaumiza, inaumiza. Nikasema kama mdogo wangu anauma hivi, aliyopoteza mume wake anaumaje? Aliyopoteza mtoto wake ambaye ameingia leba anaumaje katika moyo? Ni kweli tunaweza tukasema Bwana ametoa, jina lake libarikiwe, ila moyo huu una vidonda kwa sababu ni wa binadamu. Ila kwa imani tunasema ipo siku. Nana. Mtu akisema kwamba mimi nikifiwa nafurahia, sijui. Acha kutupiga chenga mwanangu. Inaumiza. Inaumiza. Hata kama ni chizi. Hata kama ni chizi amefariki, naona mama wa chizi analia kwa sababu ni mtoto wake. Anajua namna alivyombeba tumboni mwake. Ndio maana mama hata mtoto wake ana kichwa kikubwa, anasemwa utamwona anaambatana naye, anampenda mtoto wake kwa sababu ya uchungu alionao, kwa sababu ya maisha ambayo alionao. Sikiliza nikuelezee, watu wasile watoto wako. Watoto wako sio nyama. Ninakataa, watoto wako sio nyama. Hata wewe mwenyewe sio nyama. Hata wewe sio nyama. Lakini Biblia inasema mumechukia mema lakini mkapenda mabaya. Tazama, wanapenda mabaya, wanataka nini? Watu wafe. Wanapokufa watu wanakula. Katika Ezekieli anasema walipokaa wakaamua wakasema, huu mji ni sifuria kwa ajili ya watu, na watu waliomo ni nyama yetu. Maana yake tutakuwa tunawaua tunavyotaka, tutawakata vichwa tunavyotaka, tutamiliki maisha yao tunavyotaka. Atakayotaka kuinuka tutamkata kichwa chake, atakayetamani kusimama tunakata kichwa. Ndio maana kuna familia nyingine mtu akisoma kuzidi wengine anakufa, akipata hapo ile kuliko wengine anakufa. Familia ambayo inaitwa familia chungu, familia chungu inayokula tu vichwa, inakula watu wenye akili, inakula watu wenye uchumi. Familia chungu, familia na ukoo chungu, wanakulaka nyama tu ya watu wanayoinuka, mpaka watu wanaanza kuogopa hata kusoma. Mtu akwambia sitaki kusoma mimi kuendelea mbele, nisije nikafa kama kaka, nisije nikafa kama mama. Natangaza katika jina la Yesu, waliokufa ni wengine, waliokufa ni wengine, waliokufa ni wengine, waliokufa ni wengine. Umeingia kwenye madhabahu haya, hautakufa wala hautapoteza chochote katika jina la Yesu Kristo. Mji utakuwa chungu. Wao ndio wamesema, si Mungu amesema. Mji utakuwa chungu kwa ajili yenu. Maana yake hapa tutakula vilivyo vyenu vyote, tutavila, tutakula nyama, tutaua kila kitu. Maana yake chungu wanachemsha, wanaweka kuni, wanaweka moto, wanamchukua mtu, wanakata nyama, wanaweka, inaanza kuchemka, baadaye inaiva, wanakula. Kumbe kuna watu wanakula maisha ya watu. Kazi yao ni kula maisha ya watu. Wewe unapotembea unajiona kwamba uko vizuri, lakini unasikia asubuhi, siku moja siku mbili, unasikia mtu ule kafa. Unajua kuna msemo mmoja niliusikia ulinipa ukakasi mkubwa sana. Asubuhi mtu yuko salama, saa 9 mtu yuko salama, saa 10 anarudi nyumbani kwake, anaangalia watoto wake wamekaa wanafuata mpira sijui nini na nini na nini, anatoka saa 12 Anaenda kuzunguka kidogo, anarudi anasema nasikia mwili wangu uko baridi. Mwili baridi eh. Mwili baridi nini? Hebu leta dawa. Meza hamna kitu. Naenda kujifunika. Jasho linatoka, jasho linatoka. Jamani, kuna kitu gani? Baadaye mtu akaanza kujiongelea mwenyewe. Jamani, nini iliyotokea? Kilichotokea ni kitu gani? Mke wake akachukua haraka hospitalini. Wanafika hospitalini mpaka wafika wanasema kashajisaidia mwenyewe. Hatari hiyo. Kajisaidiaje sasa? Fika naye ndani. Chomeka vya kuchomeka, chomeka maji, sijui nini nini na nini. Ni typhoid, typhoid. Typhoid gani hiyo jamani? Inayosababisha mtu ajinyee mwenyewe katika nguo zake mwenyewe. Jamani, mtu mzima, typhoid gani ya namna gani? Mtu anaanza kukaa siku ya kwanza pa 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 pa, saa 8 wanamwambia mke wake, nenda ukamtengenezee mtori nyumbani, kumbe ameshafariki. Ili wamtoe wamuingize mochwari. Mtu anakuambia siamini kama amekufa. Watoto kwanza waamini, mtu hajaumwa, hajafanya kitu chochote. Unajua ni nini? Tangu muda kuna kitu kiliandaliwa mapema. Mapema. Muda ulipofika ameanguka kama glasi inavyopasuka. Ndivyo ambayo mtu ameenda. Wewe hauendi hivyo. Hautaenda hivyo. Ni wewe, ni watoto wako. Hata kama ni ajali ikitokea haufi. Nasema hata kucha yako isikatike katika jina la Yesu Kristo. Nasema hata kucha yako isifanyeje? Isikatike. Usipoteze hata chochote. Wale nyama zao wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Sema sitapoteza. Sema sitapoteza. Hivi kwako una nyumba ya kuweka misiba? Una nyumba ya kuweka jeneza? Una nyumba ya kuweka jeneza? Eti mtu amekaa na anaweza kwamba hivi leo kukatokea msiba nitakaa namna gani kwenye kona? Nani ameshawahi kuwaza hivyo? Anyoshe mkono wake juu. Umeshawahi kuwaza? Si unasema tu mimi hapa. Kama uko katikati yetu tutakapokuwa tunaanza kuomba, uanze kuomba, kataa ile roho. Kataa. Bure hivyo kile ulichokiwaza ndicho kitakachotokea. Mauti imeanza kukutembelea tayari. Sikiliza, bado tunakuhitaji. Hata kama wewe una maisha magumu, bado tunakuhitaji. Maisha magumu ni kawaida. Bado tunakuhitaji, wewe ni wa thamani. Baada ya siku na miezi, Bwana atabadilisha maisha yako. Usijidharau. Bado tunakuhitaji wewe. Bado tunakuhitaji wewe. Nasema bado tunakuhitaji wewe. Nasema bado tunakuhitaji wewe. Bado Yesu anakuhitaji. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi katika ile Ezekieli. Ezekieli hiyo, turudi hapo. Kinachonifurahisha ni kwamba ninarudi hapo ili uelewe. Anasema ya kwamba akaniambia, mwanadamu, haya njoo, watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Wale watu wote amewataja. Wa kwanza anaitwa Yadhani mwana wa Azuri. Wa pili anaitwa Pelathia mwana wa Benania, nao ni wakuu wa watu. Weko wangapi? Weko wawili tu. Watu wawili tu wanaamua kuweka sheria katika mji mzima. Mji mzima. Watu wangapi? Wawili tu. Watu wawili tu wanaamua ya kwamba, maana yake mji wa Yerusalemu ni mfano kama hivi Dar es Salaam. Maana yake wachawi wawili wanakusanyika, wanaongea, wanasema Dar es Salaam itakuwa ni sifuria na watu wanayekaa kwenye Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam ni nyama ndani ya hiyo sifuria. Hivi kuna mtu amenyelewa? Maana yake wanasema kabisa watu hawa Dar es Salaam na watu wote, ardhi ya Dar es Salaam ni sifuria. Kwa hiyo wote wanayoingia ndani ni kama wameingia, wamekuwa chakula chetu sisi. Maanake watu wale ni chakula kwetu sisi. Kwa hiyo ukitoka Mbeya unaingia Dar es Salaam, ni mfano tu. Unaingia Dar es Salaam, kwa hiyo unaenda kuingia katika chungu kilichotengeneza na Yadhani na Pelathia, watu wao wawili walioamua kabisa kwanza kuwa watu. Utaona pale nasema tazama kabisa ya kwamba maiti yameongezeka katika njia kuu, mumeua sana Watu wamekufa sana. Kwenye familia yenu si watu wamekufa sana. Si unasema yatosha sasa? Si unasema yatosha? Umeshazika mtoto mmoja. Si unasema yatosha? Unatulia kimya kwa sababu gani? Hakuna muda wa kuogopa. Unasema yatosha. Hata kama hujazika, unasema sitazika. Siziki. Kifo cha Yesu chatosha ili kulinda uzao wangu. Haujanielewa. Watu hawanielewi baba. Wanao hawajanielewa kabisa. Unahitaji tu, natamani nipate hela. Sikiliza, kama huna afya, hata ukiwa na milioni za hela zitaisha zote. Kama huna afya, ukiwa na milioni za hela zitaisha. Afya. Una milioni 1 lakini hauna afya. Asubuhi unaumwa, utaenda hospitali. Utatamani kwenda. Jamani, daktari, daktari, daktari. 30,000 utatoa, 20,000 utatoa, 100,000 kwa ajili ya hiki utatoa, hela zote za kwenye zitaisha. Unahitaji. Ndio maana Yesu alisema ya kwamba afya ni bora kuliko mavazi. Unajua ni kwa sababu gani? Anasema afya ni bora kuliko nini? Mavazi. Kwa hiyo kwanza afya ni bora kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ninahitaji kwanza kuwa na afya kabla sijatafuta kitu kingine chochote, kwa sababu afya ndio inanipa nguvu ya kuamini zaidi. Aliyolala hospitali sasa hivi ameweka mguu wake juu, amevunjika, wamemwandikia miaka 2 ndio utatoka. Atafanya kazi wapi? Atakula wapi? Wapi atakapokula? Watu ndio wataanza kumletea. Afya yako ni bora. Ninakataa mauti yote, hata kwenye viungo vyako vya mwili. Mauti, mauti. Eti sijui mkono wangu umevunjika, eti sijui mguu. Nakataa. Hautakalishwa chini katika jina la Yesu Kristo. Hautakalishwa chini katika jina la Yesu. Hakuna hospitali itakayokuchukua wewe. Haujaandaliwa na Bwana kuingia kwenye hospitali na kulazwa. Ukienda hospitali meza Panado, wakupe Panado, ukimeza upone katika jina la Yesu. Nasema umeze Panado na upone katika jina la Yesu. Tunakataa uchawi kuwa na nguvu katika maisha yetu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Watu wawili tu wana nguvu ya kumiliki mji mzima. Tena ule mji, kumbuka, si mji wa kawaida. Ni mji ambao pana madhabahu ya Mungu Yehova wa Israeli pale ndani. Mji ambao waliofanya ibada kwa Suleiman, mji wa Daudi, mji palipotoka mashujaa na manabii wengi. Lakini watu wawili wakaweka mikakati. Si wakati wa kujenga, si wakati wa kujenga. Hebu nisomee hapo, nataka hapo ndipo nitakapoongelea sasa. Wanasemaje? Si wakati wa kufanyaje? Mauti ya biashara, mauti ya ndoa, mauti ya uchumi, mauti.
Mstari wa 3. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Nani wanani wanayosema? Wale watu wawili wale, Yavani yule na Perisia, wawili tu. Wanasemaje?
Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Anasema wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Si karibu.
Manake wewe ukiamua kufyatua tofali yako kujenga nyumba, wanaangalia sema kaa, wakati wa kujenga nyumba sio karibu. Kesho kesho yake unaanza kuumwa, hela ya tofali zote na cement unaitoa hospitali kwa mtoto na kwako, mpaka yote inaisha, unauza na tofali. Kiwanja mpaka sasa kimebaki na tofali 7 mle ndani, imesha kukunyoka yote yote. Ukiangalia wenyewe unaona na aibu kupitia kwenye kiwanja chako. Unajua umeshaona aibu kupitia kwenye kiwanja chako, unapitia mbali kwa sababu ukifika ukiona zile tofali moyo unaumia. Kwa hiyo ukipita vipi, nikalaka na kiwanja changu pale, umefika na siku nyingi sijafika. Sasa ukimwona jirani yako karibu, vipi kiwanja changu kiko salama kabisa, kwa nini wewe haufiki? Aibu imeingia katika moyo wako. Wakati wa kujenga hema sio sasa. Watu wawili waliamua, maana yake watu hawa wataishi katika nyumba za kulipia, watu hawa wataishi katika nyumba za watu wengine, watu hawa hawezi wakawa na nyumba zao. Ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Huu ni wakati wa kumiliki manyumba, huu ni wakati wa kujenga, huu ni wakati wa kutoka katika hizo nyumba, huu ni wakati tofauti. Sikiliza, wanasema majira sio sasa, wakati sio sasa wa kujenga nyumba. Bado muda, bado. Watu wawili wameshika mji mzima. Ndio maana Yesu akasema wawili wenu watakapokusanyika nami nitakuwa katikati yenu. Katika Yohana anasema wawili wenu wakikusanyika pamoja kwa nia moja, Watakapoomba, wakifunga duniani, mbingu inafunga. Wakifungua duniani, mbingu inafungua. Kwa hiyo Yavani na Pelethia walijua siri hii ya kwamba wawili tu wanatosha kumiliki mji mzima. Sasa sisi tuko wangapi hapa? Mbona hamjanielewa vizuri? Sisi tuko wangapi hapa? Mji huu ni mji wa ibada. Ni mji wa ibada. Walisababisha watu wasimwabudu Mungu wa kweli. Unajua, panapoanza kukosekana ibada ya kweli, hiki kitu kiingie katika ufahamu wako. Ibada ya kweli inapoanza kukosekana mahali, kumbuka uchawi unaanza kutawala mahali. Narudia tena, ibada ya kweli inapoanza kukosekana mahali, uchawi na wao umeshaanza kutawala sehemu hiyo. Kwa sababu ibada ya kweli ikiwepo, uchawi hauwezi ukatenda kazi. Kwa hiyo uchawi unatenda kazi ni sehemu ambapo ibada ya kweli inafanyaje? Inakosekana. Kwa hiyo ikikosekana ibada ya kweli, basi uchawi unaingia. Kwa hiyo ibada ya kweli ikisimama imara, maana yake uchawi hauwezi ukapita. Tutasimama katika ibada ya kweli ili kwamba tuzidi kushinda uchawi na kumiliki uchawi na kutawala uchawi, si tu wa Mzinga lakini wa Temeke, si tu wa Temeke, haujanielewa, si tu wa Temeke, hebu nianze vizuri, si tu wa Mzinga ila na uchawi wa Twangoma, si tu Twangoma na Temeke, si tu Temeke Dar es Salaam, si tu Dar es Salaam Tanzania, si tu Tanzania na mipaka yote ya Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji kutembea katika ibada ya kweli ili tumiliki wachawi. Kumbe wachawi wanapata sifa mali ambapo ibada ya kweli inafanyaje? Inakufa, ndipo wao wanapata nafasi. Ibada hii haitabadilishwa hata siku moja. Hata kama watu watasema tutaondoka kwa sababu hauzi mafuta, hakuna shida, atuambie ondoka. Mimi nakwambia usiondoke, wewe tulia hapa, kwa sababu pana ibada ya kweli. Ndipo utashinda wachawi, ndipo utashinda waganga, utawashinda hapa, kwa sababu wao wana irizi zao, sisi hatuna irizi, tunakuwa na tofauti na wao. Ili umshinde mtu lazima uwe na silaha tofauti na mwingine. Ninakupa kitu mfano kwa yale yanayopatikana duniani sasa hivi. Kuna vita fulani kati ya Ukraine na Mrusi. Mrusi anaogopeka sana, unajua kwa sababu moja. Hebu fikiria. Mrusi ana uwezo wa kupiga bomu akaua watu, raia wa Ukraine wakafa. Watoto wao jamani, wamekufa hao, wamekufa jamani, watu wamekufa 300, sijui 50 wamekufa. Lakini Ukraine kuliko kuua watu, yeye anasema nitaanza kuharibu nyumba zao. Kwa nini haui watu? Anaogopa. Kwa sababu Mrusi ana bomu moja inaitwa nuclear. Akiipiga Ukraine nzima inachukuliwa, inafunikwa. Hata Marekani inamuogopa. Kumbe unapokuwa na vita na mtu, uwe na silaha tofauti na yule unayotaka kugombana naye. Ukifanana naye kwa silaha, hamtashindana, mtakuwa pamoja. Lazima uwe na silaha tofauti na yeye. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaona hata kwamba hawa watu wa Marekani ingawa na jeshi lao kubwa wanajua sisi lakini kwa nini hawaingie Mrusi? Hawezi wakaingia. Wanajua jamaa tukiingia tu haya ana kibomu kimoja kikisha kupiga vilivyopo chini vinakuwa juu, vilipopo juu vinafanyaje? Vinaenda chini. Hatutaki mambo kama haya. Nasikia jamani, unajua unajua uwe na silaha tofauti ili maadui zako kuliko wakugombanishe, lakini waanze kutamani tu kukaa pamoja na wewe. Jamani, wawe wanafiki wa kwako wakukuletea taarifa, mama fulani ule ni mchawi, nakwambia hakupendi. Unajua yule kaka yule usimwone hivi, hakupendi kabisa, hakupendi yule, yani ni mbaya ule, lakini usimwambie. Mimi nakuomba usimwambie kama mimi nimefanyaje, nimekwambia. Naomba jamani, naomba Bwana afanye hivyo, maadui zako waanze kukuletea taarifa. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu una silaha tofauti na ya kwao. Ndio maana Daudi ili amshinde Goliati inahitaji atumie silaha tofauti na ile ambayo Goliati alikuwa nayo. Ndio Goliati alikuwa na chuma, Alikuwa na shaba juu yake. Daudi akaangalia, nikiwa na shaba tutapambana, tutapigana wote, vita vitakuwa ni kushindana. Sasa mimi nitachukua kile ambacho yeye ana katika vyombo vyake vya vita. Ndipo akachukua jiwe na akamshinda naye. Kwa hiyo kwa wewe kumshinda adui yako unahitaji uwe na silaha tofauti na yeye. Sasa yule ambaye anayovaa irizi ili kushindana maisha yako, na wewe ukivaa irizi, sasa mnashindana, si mtapambana tu, hamna kitu chochote. Kwa hiyo unahitaji yeye akija akukute kwamba uko natural kabisa, akikuangalia kuanzia mwili kichwani mpaka unyayoni anakuona tofauti, rohoni kabisa ndiye haelewi. Anasema mbona anang'aa sana, nimejaribu kuingia kwake, kuingia katika nyumba yake, nimeona nuru ya ajabu. Huyu mtu yukoje? Huyu mtu ana silaha tofauti na silaha zenu. Mtu mmoja anasema amen. Watu wawili wakaamua kuleta hii, wanasema angalia, hii ni sheria, hii ni sheria kabisa. Huu sio muda wa kujenga bwana. Wanajenga nini sasa? Huu ni muda wa kujenga. Kujenga nini? Sisi hatujajenga, yeye aanze kujenga. Sisi hatujaozesha, yeye aanze kuozesha bwana. Huu sio wakati wa kuozesha. Huu sio wakati wa kuozesha. Hapa watu wataolewa hapa mpaka na miaka 40. 40 wakienda huko wasumbuliwe mambo ya watoto, wengine wafi hivyo hivyo hata hawajazaa. Wengine hivyo haitatokea kwako. Huo haitatokea kwako. Haitatokea kwako. Haitatokea kwako. Mbona hujasema amina nzuri? Nasema haitatokea kwako. Haitatokea kwako. Nasema haitatokea kwako. Wanasema imekula kwao, Walichopanga wao, acha wao waende wenyewe. Sasa Mungu anamwambia Yeremia, sikiliza Hezekia, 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 ondoka. Nenda sasa, simama mbele ya wale watu. Ambie Israeli mambo haya. Biblia inasema alipomalizia kuongea tu, akasema Bwana anasema mji huu hautakuwa sifuria tena. Mtu mmoja anasema amen. Mji huu hautakuwa sifuria tena. Jambo la pili anasema alipomaliza kusema, Pelatia akaanguka akafa. Kwa hiyo Yadhia akabaki peke yake, Pelatia ameondoka. Ataungana na nani tena? Mungu alifanya nini? Akavunja muungano. Mungu anaweza akavunja muungano wa watu wawili kusudi wewe uishi kwa amani. Mungu anaweza akavunja muungano wa watu wanne kusudi wewe uishi kwa amani. Sasa najiuliza, kwa nini Mungu kamua mmoja na kamwacha mmoja? Ni kwa ajili ya kumweleza aliyobaki. Ukiendelea tena nitakumaliza na wewe. Huyu ni Mungu anayotisha. Biblia inasema Hezekia, sijajua kwa nini Yeremia ameniingia mdomoni sana. Hezekia alipoona akaanguka kifudifudi, akaanza kushangaa, Mungu umeua. Biblia inasema ukisoma pale kuna tatu inasema akaanza kutetemeka. Kwa nini anatetemeka? Alichokiona hakuwazia kama kitatokea. Acha Mungu ashangaze pia maisha yetu. Acha Mungu ashangaze pia maisha yetu. Acha Mungu ashangaze pia maisha yetu. Mungu ashangaze maisha yako. Mungu ashangaze maisha yako. Wale waliokusanyika pamoja wakaungana, wakajifanya umoja, wakawa mashosti kusudi kukuangamiza wewe. Acha Mungu awaangamize. Mungu asababishe mmoja amie kule Mburunturu sijui wapi kule mbali. Mungu amsifanye mwingine akamie kule mbali. Paka afika hapa Mzinga atumie 2500 kuja paka arudi, na kama hajarudi mapema magari ya kwake hayapo. Kwa hiyo ile akija na umbea wake anafanya tu siku tatu. Ikafanya masaa matatu tu ni mengi, anaondoka. Atikasha kutumia hiyo nauli yake hatakuja tena. Mungu ana uwezo wa kufanya hivyo, kuwachukua hawa na kuwatuma mbali, kuchukua na kuwatuma mbali, na wakabaki hivyo. Mungu afanye hivyo. Watesi wote walio karibu na wewe, Bwana awachinishe nao, akweke nao mbali. Nasema Mungu akweke nao mbali, waende mbali na maisha yako, ili uishi maisha yako ya amani, ili uishi kwa furaha. Mungu akajua kama nitamwacha Pelatia, mji huu maiti yatazidi kuongezeka, watu watazidi kufa, watu hawatajenga, watu hawataendelea.
Watu hawataendesha, watu hawatasafiri, watu hawatasafiri, watu hawatasafiri. Nimewaambia jamani, nimechoka kusafiri kwa gari, nataka kuingia ndege, ndege. Sema, achimbe sasa, muda wa kuchimba dawa, nenda ukachimbe. Gari yule natulia, tukachimbia kule juu. Si ya kutoka hapa kwenda Mbeya, hiyo sitaki. Nataka ile ya kwenda masaa ni masaa juu. Mpaka unaangalia saa, unalala kwenye ndege, unasikia jogoo kwenye ndege anapiga, sema tayari umeamka, safari bado inaendelea. Si unasinzia kidogo, baadaye umeshafika uwanja wa ndege, sema jamani tushukeni. Hata selfie bado sijashika jamani, yaani mpaka ufike hivi tayari umeshafika. Ndugu mpendwa, tumeshafika tayari Dodoma. Ya. Hiyo ndege hii jamani, nimepanda kweli hii, hamna kitu. Yesu atusaidie sana. Ila kuna watu wameungana. Kuna watu wameungana hata kwa ajili ya huduma hii. Nia yao ni kutuzambaratisha. Lakini mimi nawaambia hivi, hatusambaratiki sisi. Sisi ni mwili mmoja katika Kristo. Kwa hiyo kutuzambaratisha haiwezekani. Kwa sababu sisi ni mwili mmoja na Yesu ndio kichwa chetu. Utatuzambaratishaje? Haiwezekani. Sisi ni mwili. Kwa hiyo waache kusumbuka kutuzambaratisha kwa sababu haiwezekani. Wenzao waliojaribu kutuzambaratisha walikimbia wenyewe. Na maombi yangu kuanzia sasa, Mungu yoyote anayoinuka kwa ajili ya kugombanisha huduma, jambo la kwanza, njaa ingie kwake kwa wingi. Kama analipia chumba akose kodi, afukuzwe. Kama anafanya kazi, kazi yote iharibike. Wanayogombanisha huduma, magonjwa iingie kwao, waame, wakimbie, wakimbie. Na wewe utasema hivi leo, anayegombanisha maisha yangu, Mungu wangu, kama anafanya biashara afilisike. Unajua akifilisika anakimbia. Analipaka nyumba 70,000, akisha kufilisika atakimbia. Mwingine kama anakaa kwenye nyumba ya mjomba yake, wamfukuze kwenye hiyo nyumba. Mjomba arudi kwenye nyumba yake. Au mjomba tu amfukuze, mwambie sikiliza, toka hapa, nataka kuweka wapangaji. Sikiliza, tunahitaji kufika kiwango ambacho tuweke pia mipaka katika maisha yetu. Anayojaribu katika maisha yako, akifirisika ni vizuri, anakosa kodi ni vizuri. Hiyo ninajua kuna mtu aliyokuwa anatupiga vita kwenye kiwanja hiki, sitaki kumtaja. Alikuwa anatupiga vita sana kwenye kiwanja hiki. Alikuwa anaongea sana. Mtumishi gani akakaja? Kama mtumishi gani? Angalia kalivyo. Utaona kama roho ya uzinzi inakambatana tu. Hamna kitu pale. Jamani. Sijawahi. Hatujawahi kuongea na wewe. Mimi nimekujulia hapa hapa. Kwa nini unanitukana tu? Anamwambia mama eti anajidai eti uchawi wa gonga hauniwezi. Sikiliza, kama mchungaji wenu ni mchungaji, akafanie pale uwanja wa Gonga ule mkubwa, afanye mkutano pale. Akicha kufanya pale tu ndio nitaelewa na nguvu. Nikasema kaa, hata mimi mwenyewe niende nikafanye mkutano kwa ajili ya kukudhibitishia mimi na nguvu. Eti nithibitishe nguvu zangu za Mungu kwa kwenda kufanya mkutano. Nikaanza kuomba tu. Nilikuwa naomba tu, nasema Mungu afilisike. Akamwendea mwenye kiwanja. Huyu mchungaji anapiga kelele sana. Kelele. Anapiga kelele sana. Mwenye kiwanja akamwambia, wewe ondoka, acha kanisa. Wewe ondoka, acha nini? Kanisa. Hapana, mimi nilikuwa nakwambia tu ni kelele. Wewe kama kuondoka, ondoka, acha kanisa. Mbona kuna kelele? Kelele gani? Mbona kuna mashine yanayofyatua tofali yakianza saa 2 hapa mpaka saa 2 asubuhi mpaka saa 2 saa 3 ya usiku. Mbona hujawahi kusema? Hii inalia kila muda. Hawatamani jioni tu. Mwenye eneo mwenyewe akaja akaniambia, mchungaji, yule dada akaja kushtaki bwana, eti mimi ni kondoo. Nimemwambia kama hataki kukaa karibu na kanisa aondoke. Hawa ndio wachawi hawa. Mchungaji, ongeza maombi. Nikasema amen. Niliposikia hiyo nikasema haya mambo ya kwamba ombea adui yako aishi siku nyingi, Hakuna utakavyofanikiwa, hamna kitu kama hicho. Ataanza kutolea mbali. Nikaanza kuomba, ninafilisi biashara, ninafilisi biashara, nafilisi kazi, ninafilisi, ninavifilisi, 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 ninavifilisi. Anipika chakula alichokuwa anipika watu wanakula kinalala. Jamani, chakula kinalala, kinalala. Mwisho wa yote safari katolewa. Bado hapa tunadunda na Yesu, tunazidi kuringa na Yesu, bado kabisa. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Alikuja kabisa akamtuma dada yake, akaja kumwendea mama pale ofisini kwake, ambapo wakati mama anafanya pale wakala, akamwambia ninaomba umsamehe sana mdogo wangu. Ule mdogo wangu ni maneno mengi alionayo tu, msamehe. Mama akasema mimi natafuta umtafute tu dadi mtumishi akamwombe mwenyewe msamaha. Mimi ule mtumishi, ule mume wako bwana, mimi sipendi kufika pale, wewe ni mke wake, kamwambie tu amsamehe mdogo wangu, amsamehe. Nikaja mama akanyambia, dada yake na ule dada kaja kanyambia umsamehe. Nikasema kumsamehe nimemsamehe, ila kufilisika lazima afilisike na aondoke. Alikuwa kwenye nyumba ile ya kwanza, ya pili kule kule pale, nyumba hii ya kwanza, ile ya pili kule, alikuwa anauza chakula, kafilisika, kaondoka, kaondoka, kaondoka. Maombi yangu amemuondoa. Ile nyumba pale, ile moja ya pili pale, kaondoka, kahama. Alikuwa anafanya biashara yake vizuri, anauza chakula, anasuka nywele zake, anafanya, lakini akaingiza mguu mahali ambapo hawezi kuingiza mguu. Sikiliza, hii kanisa ni ya Mungu, sio ya John Dubai. Hii ni ya Mungu. Hii ni ya Mungu hii. Hii kanisa ni ya Mungu, sio ya John, ni ya Mungu. Nani kakuleta hapa? Hivi ni mimi? Hapana. Yesu ndo kakuleta wewe hapa. Anajua maisha yako yako hapa. Anajua maendeleo yako yako hapa. Yesu ndo kakuleta wewe. Yesu ndo kakuleta wewe. Yesu ndo kaongea na wewe. Yesu abariki maisha yako. Nami natangaza katika jina la Yesu, kama Bwana alimuondoa aliye adui yetu mahali hapa, Bwana afanye pia hivyo. Walio adui zako wafilisike, wengine wawafukuze makazini, wengine wafukuze makazini, wengine washinde kodi kulipa, washinde kulipa kodi, wafukuzwe, wahame, wahame katika jina la Yesu. Akahamia upande wa pili hapa, akaanza kutengeneza chakula pale. Wakaja kuniambia kwa mama. Ameambia pale, nikasema bado maombi yangu hayapo sawa. Nikasema Baba, ninaachilia moto. Tulikuwa na wana maombi hapa. Siku moja nikamwambia, kanichukulieni mchanga pale kwenye nani. Mnakumbuka? Hivi wana maombi mnakumbuka? Siku moja tunaomba hapa kabla hatujafanya uzinduzi. Mnakumbuka? Yes. Ilikuwa ni baada ya uzinduzi. Nikamwambia Baraka, nenda kanichukulie mchanga pale. Wewe unajua ni kwa sababu gani? Wewe. Nikasema eka hapa. Nikaanza kunena. Tukaomba wote hapa. Tunaharibu. Nilichokuwa naharibu mimi, naharibu hiyo kazi. Biashara inaihamisha hapa. Naihamisha. Kwa sababu akizidi kukaa hapa atawavunja watu moyo. Anaongea vitu ambavyo sivyo. Anaongea maneno ambayo sivyo kwa ajili yangu. Kwa nini nimwache? Bwana akamhamisha. Sijui kamia wapi. Aende huko huko. Mzinge mtapike. Nikaanza kupewa tu taarifa. Akaenda kwenye nyumba yao, wanasema wewe ni mumbea sana. Aka. Akaenda wewe ni mumbea sana. Aka. Wewe nenda wewe ni mumbea sana. Paka akaenda. Yesu afanye hivi maadui zako. Bwana wahamishe, wahame, wahame, waende mbali na maisha yako. Wahame, wahame. Akinisikia nafundisha, hata Mama Grace alikuwa anamwambia, Mama Grace alikuwa anamwambia, hey, kale kama mtumishi wenu, jamani mtumishi wenu anaongea vitu hana data adabu. Adabu ya nini tena jamani? Niko na vijana hapa naongea. Hii masturbation sio nzuri. Sikiliza vitu anavyoongea. Hivi ana akili kweli? Vitu hivi ndio kuongea kwenye mic. Kaka, ngoma zinapigwa kudugu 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 kudugu, watu wanapita hapa. Wenyewe watu wazima na uzima wao. Wana humu moto humu watu wanapita. Mimi nafundisha jamii ya kwamba hivi vitu sio vizuri. Eti mimi nina shida. Mtu wa hivi angeendelea kukaa pale, nina hakika hata wakina dada Bite wale wasingekuja hapa. Ilibidi ardhi ifanyeje? Imkatae. Ndio wale Mungu anayosema nitawaondoa katika ule mji.
Mali mlipoona kwamba ni sifuria yenu, nitawaondoa. Na mkisha kuondolewa, amani yake itaonekana. Mungu afanye jambo la maana katika maisha yako. Mungu aondoe maadui zako katika jina la Yesu. Nasema Mungu aondoe maadui zako katika jina la Yesu. Wahamie hata mbali katika damu ya mwana kondoo. Shangilia nzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia nzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia nzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Alichokifanya Bwana ni kwamba nitamwondoa Peletia ili kwamba mji uwe na furaha. Nitamwondoa Peletia ili kwamba mji uzidi kuwa na amani. Acha Mungu amuondoe Peletia katika maisha yako. Acha Mungu amuondoe Peletia katika maisha yako. Kuna Peletia moja amesimama ambaye wameungana, wananena vibaya juu yako. Wanasubiria waone kuanguka kwako. Wanasubiria waone ukifukuza mahali ulipokuwa. Wanasubiria, subiri, uchaguzi unakuja, tutamwonea kama atashinda. Subiri, tunasubiria kama atapita. Haleluya! Bwana anakata muungano wao. Bwana anakata muungano wao. Bwana anakata muungano wao. Wanasubiria kukuona umekaa chini kwenye kiti ili kwamba usiende kufanya kazi. Bwana anaamua kukata muungano wao. Bwana anaamua kukata muungano wao. Peletia anaanguka katika jina la Yesu. Yoyote ambaye ni Peletia anguke katika jina la Yesu. Kwa ufunuo nilionao nikaelewa Peletia yawezekana ndo alikuwa kichwa ambaye alikuwa anatoa mawazo namna gani ya kuharibu maisha ya watu wa Yerusalemu. Bwana muondoe yule ambaye anayotengenezaka mabaya kwa ajili ya maisha yako. Yule anayewazaka, hivi mtoto wake tutamfanyaje? Hivi tutampiga ugonjwa gani? Katika jina la Yesu, kuanzia jioni ya leo, watakachokipanga acha kiwarudie wao, watakachokitengeneza acha kiwarudie wao. Huu ni wakati wako wa kufanikiwa, huu ni wakati wako wa kuendelea, huu ni wakati wako wa kusomesha, huu ni wakati wako wa kumalizia vile vyote ambavyo ulivyovianza. Haya ni majira yako, haya ni majira yako. Oh, haujanyelewa. Nasema haya ni majira yako. Oh, haujanyelewa. Nasema ni majira yako. Watashindana lakini hawatashinda, watapambana na wewe lakini hawatakuangusha, watapigana na wewe lakini hawatakupiga. Bwana anamwangusha, Bwana anaangusha Pelesia, Bwana anamwangusha Pelesia, Bwana anamwangusha Pelesia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Pelesia aliye katika maisha yako aanze kuanguka sasa. Awe ni jirani yako, awe ni kaka yako, awe ni baba yako, awe ni mama yako, awe ni jirani, awe ni mfanyakazi mwenzio, awe ni nani, awe ni nani, awe ni binamu yako, aanze kuanguka sasa. Pelesia anguke, Pelesia anguke, Pelesia aanze kuanguka sasa, aanze kuanguka sasa. Aliyokuandalia umaskini aanze kuanguka sasa. Aliyosema utaolewa aanze kuanguka sasa. Bwana avunje muungano wao, Bwana avunje muungano wao, Bwana avunje muungano wao. Nasema Bwana avunje muungano wao, Bwana aanze kuvunja muungano wao. Ninaona muungano unavunjika, ninaona muungano unavunjika, naona muungano wa kichawi unavunjika, naona muungano wa kiganga unavunjika, naona muungano wa kishirikina unavunjika. Naona unavunjika, naona unavunjika, naona unavunjika. Vunjika, naona unavunjika. Bwana mwangushe Pelesia, Bwana mwangushe Pelesia. Awe kazini kwako anguke, awe nyumbani kwako anguke, awe ni binamu yako anguke, awe ni kaka yako anguke, awe ni dada yako anguke. Anguke ili ujenge, anguke ili uajiriwe, anguke ili umalize. Nimesema anguka, sema anguka. Ninasema hivi, Pelesia lazima anguke, hatasimama tena. Kuna msiba kwa ajili yao, kuna msiba kwa ajili yao. Bwana ameandaa msiba kwa ajili ya maadui zako. Bwana ameandaa msiba kwa ajili ya maadui zako. Nasema kuna msiba kwa ajili ya maadui zako. Na. Kuna msiba kwa ajili ya maadui zako. Wameshachimba kaburi sawa, wameshatengeneza jeneza sawa, lakini kuna msiba kwa ajili yao. Nasema kuna msiba. Sema kuna msiba. Pelesia anguka, Pelesia anguka, Pelesia anguka, Pelesia anguka, Pelesia anguka, Peresia anguka, Peresia anguka, Peresia anguka, anguka Peresia, anguka Peresia unayozuia ndoa, anguka Peresia unayozuia uchumi, anguka Peresia unayozuia afya, anguka Peresia, anguka Peresia, Peresia anguka, Peresia anguka, anguka Peresia. Mikono ya Peresia inakatika sasa, mikono ya Peresia inakatwa sasa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Vita sio vya kwako, vita ya Bwana. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana naye atapondwa. Inaona Peresia akipondwa, inaona Peresia akipondwa, inaona akihamishwa, inaona akihamishwa. Karabababa. Nasema mabaya ya wavae Peresia kama vile mtu anavyovaa vazi lake nzuri. Karabasaka. Ninatangaza katika jina la Yesu, mabaya ambatane na maadui zako walioungana kama vile mtu avaaye nguo zake. Mabaya yaambatane na watesi wako kama vile mtu avae nguo yake, katika jina la Yesu Kristo. Mabaya hayatakwepa, hayatakwepa nyumba zao, hayatakwepa nyumba zao. Nasema hayatakwepa nyumba zao. Wanatumia kanyota yako jioni ya leo. Ninaomba giza kubwa, ninaomba giza kubwa yaambatane na ya ule mtu, yaambatane na Peresia. Sema giza kubwa yaanguke juu yao. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Nani kasema sio wakati wewe kufanikiwa? Nani aliamua kwamba sio wakati wewe kuendelea? Biblia inasema waliamua huu sio wakati wa kujenga hema, huu sio wakati wa kusonga mbele, lakini Bwana akasema ninaondoa katika ule mji. Ninatangaza katika jina la Yesu, awe katika ukoo wako, kama ni chochote kitumike aondolewe. Akiwa kwenye ukoo wako, Bwana amuondoe pia katika jina la Yesu. Sio shida, sio shida. Umeteseka yatosha, umeteseka yatosha, umeumia yatosha. Mtu mmoja akaniambia, mama mmoja jana niambia, mchungaji, mimi nimechoka baba, hivi vita nimechoka. Ni kweli kabisa. Ingawa nikamwambia mama pambana, lakini na mimi ninaungana naye, tunasema tumechoka. Na kwa hiyo mauti, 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 mauti. Wameshazoea sana kuharibia watu kazi, wamezoea sana kufunga biashara ya watu, wamezoea sana kufunga kazi ya watu, lakini jioni ya leo waiwe zamu yao, ikawe zamu yao, ikawe zamu yao, ikawe zamu yao, ikawe zamu yao katika jina la Yesu. Wao na wao katika nyumba zao wana nyama ya kula, wana watoto wao, wale watoto wao. Kisu watakachokichoma kwenye maji, kisu watakachokichoma kwenye ukuta, kisu watakachokichoma sijui kwenye kioo, kile kiende paka kwa watoto wao, kiende paka kwa watoto wao, kiende paka kwa watoto wao. Wale nyama ya watoto waliwazaa wenyewe wa wale wenyewe. Oh, nasema hivi, waliwazaa wenyewe wa wale wenyewe. Kama yeye bado hajazaa, basi akipiga kisu hata ndugu yake aondoke, walane wao kwa wao. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuna malipo ya kulipa watu hapa. Hatuna nyama ya zamu hapa. Sisi ni wale tuliokombolewa na Bwana. Tumeitwa kwa ajili ya kupuputisha uchawi katika maisha ya watu. Nasema tumeitwa na Bwana kupuputisha uchawi. Sisi ndio wale Bwana alitutengeneza mapema, akaandaa kabisa, akatutuma mzinga kusudi tupuputishe uchawi. Na wewe uko miongoni mwa wale waliopewa nguvu ya kupuputisha uchawi katika maisha yao. Utapuputika jioni ya leo, hakuna mauti juu ya maisha yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu na usimame juu tumuombe Bwana. Alipomalizia kuongea tu, Peresia akaanguka na akafa.
Ni wakati wangu.
Huu ndio wakati wako.
Huu ndio wakati wangu.
Sasa ni wakati gani tena? Kesho miaka inaongezeka, kesho yake miaka inaongezeka. Nani kasema sio wakati wako? Huu ndio wakati. Hebu muangalie jirani yako, mwambie huu ndio wakati wako. Mwambie huu ndio wakati wako.
Hauna wakati mwingine. Amen. Haya, uko tayari? Uko tayari?
Amen.
Pelatia anaanguka jioni ya leo. Maombi yetu ni kuangusha nani? Pelatia. Biblia inasema alipomaliza tu kuomba, Pelatia akaanguka. Alipomalizia tu kutabiri, Pelatia akaanguka. Mungu akimwangusha mtu anayopenda kuzuia maelfu ya watu wakianguka, tunajaa huku kutu.
Amen.
Kwa hiyo tumwache azidi kuishi na maelfu azidi kuwa ndani yake. Hapana, kuna kitu kama hicho. Pelatia anguka. Tutakuja kwenye msiba na tutatoa na hela ya mchango. Tutatoa mchango tunao ndani ya moyo, lakini tunasema Baba asante. Wakisema jamani Mungu ameleta, hamna kitu, maombi yetu ndio ameondoa. Huyu kaondoka kwa maombi yetu, sio kwa si kwa. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Eh Bwana Yesu.
Eh Bwana Yesu.
Jioni ya leo, kwa uwezo wa jina lako, kwa mamlaka ya jina lako, kuna watu waliosimama wakajiunga pamoja, wakawa pamoja kusudi waangushe maisha yangu, wazuie kazi yangu, na wamesema huu sio wakati wa kujenga nyumba, ule wakati si karibu.
Jioni ya leo, kwa uwezo wa jina lako, kwa mamlaka ya jina lako, kuna watu waliosimama wakajiunga pamoja, wakawa pamoja, kusudi waniangushe, waangushe maisha yangu, wazuie kazi yangu, na wamesema huu sio wakati wa kujenga nyumba, ule wakati si karibu.
Kwa jina la Yesu, kuna watu waliosema Yadhania
Kwa jina la Yesu, kuna watu waliosema Yadhania
na Pelatia wamesema si wakati.
na Pelatia wamesema si wakati.
Mimi nakataa kama ulivyosema na Hezekia na Ezekieli, ukamwambia nenda utabiri, nenda uambie walichonena wala sio kweli, wala sio kweli.
Mimi nakataa kama ulivyosema na Hezekia na Ezekieli, ukamwambia nenda utabiri, nenda uambie walichonena wala sio kweli, wala sio kweli, wanakula nyama ya watu, wanawazuia watu, lakini sasa hawatazuia tena, hawatakula tena.
Wanakula nyama ya watu, wanawazuia watu, lakini sasa hawatazuia tena, hawatakula tena. Jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi ni nabii wa maisha yangu, mimi ni nabii wa familia yangu, mimi ni Ezekieli.
Jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi ni nabii wa maisha yangu, mimi ni nabii wa familia yangu, mimi ni Ezekieli.
Imeandika, Mungu ni yeye yule wa jana, leo na hata milele.
Wa jana, leo na hata milele.
Mungu ni yule yule, alitenda kwa Ezekieli, akatenda na Ezekieli, na leo anatenda nami, anatenda nami.
Mungu ni yule yule, alitenda kwa Ezekieli, akatenda na Ezekieli, na leo anatenda nami, anatenda nami.
Roho ni yule yule alikuwa juu ya Ezekieli, yuko juu yangu tena.
Roho ni yule yule alikuwa juu ya Ezekieli, yuko juu yangu tena.
Mungu ni yule yule.
Mungu ni yule yule.
Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wangu, Mungu wa Isaka ni Mungu wangu, Mungu wa Yakobo ni Mungu wangu.
Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wangu, Mungu wa Isaka ni Mungu wangu, Mungu wa Yakobo ni Mungu wangu.
Jioni ya leo, katika jina la Yesu, ninatabiria maisha yangu ya kwamba majira yangu ni sasa, majira yangu ni sasa, majira ni sasa ya kuajiriwa, majira yangu ni sasa ya kuolewa, ya kuoa, ya kuzaa, ya kusafiri, ya kujenga, ya kuinuka kwa jina la Yesu, ya kuwezesha kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo, kwa jina la Yesu, ninatabiria maisha yangu ya kwamba majira yangu ni sasa, majira yangu ni sasa, majira ni sasa ya kuajiriwa, majira yangu ni sasa ya kuolewa, ya kuoa, ya kuzaa, ya kusafiri, ya kujenga, ya kuinuka kwa jina la Yesu, ya kuwezesha kwa damu ya Yesu.
Majira ni sasa, majira ni sasa katika jina la Yesu.
Majira ni sasa, majira ni sasa kwa jina la Yesu.
Ninapinga walisema majira yangu wala sio sasa.
Ninapinga walisema majira yangu wala sio sasa.
Mimi nasema majira yangu ni sasa, ni sasa.
Mimi nasema majira yangu ni sasa, ni sasa.
Wewe Pelatia, wewe Pelatia, wewe Pelatia, jioni ya leo hautanizuia tena.
Pelatia, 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 jioni ya leo hautanizuia tena.
Majira yangu ni sasa.
Majira yangu ni sasa kwa jina la Yesu.
Piga makofi yako, waanze kuomba sasa. Reka ndurubusaka, omba baraka, omba, omba, omba. Reka ndurubusha
Katika jina la Yesu, katika damu ya Mwana Kondoo, omba Pelatia maisha yako aanze kuachia kwa jina la Yesu Kristo.
kerebosha
Anguke, anguke kwa damu ya Mwana Kondoo katika jina la Yesu.
karebosha baba, anguka kwa jina la Yesu. Anguka Pelatia, anguka Pelatia, anguka Pelatia.
Utangaze ya kwamba Pelatia maisha yako, Pelatia wa ndoa yako, Pelatia wa uchumi wako, Pelatia afya yako katika jina la Yesu.
Rokoshata yekete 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 yamababa yeketa rababa, anguka.
Anguke sasa, anguke sasa, anguke sasa, anguke sasa, anguke sasa, anguke sasa kwa jina la Yesu. Jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, awe ni baba yangu mzazi, awe ni shangazi yangu, kama ni Pelatia maisha yangu, anguke sasa, kuanzia sasa anguke, kuanzia sasa anguke kwa jina la Yesu Kristo.
Yes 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 yes, anguka karababa yakapapa reketete.
Walipanga mabaya, walipanga maumivu, walipanga mateso juu ya maisha yangu, wakanihuzunia, wakasema ya kwamba itaendelea, wakanipangia chakula cha kula, wakanipangia maisha ya kuishi, wakanipangia namna ya kuenenda.
Yes yes, karabusa imanda koriabusha kaya seketete ya kota imanda sokoto ya mama rikatata, anguka, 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 anguka sasa, anguka sasa.
Lakini jioni ya leo anguke sasa. Nami natabiri juu ya maisha yangu, nami natabiri Pelatia wa maisha yangu anguke sasa, anguke sasa kwa jina la Yesu. Pelatia aliyezuia maisha yangu, aliyezuia uchumi wangu, aliyezuia Yangu aanguke sasa, anguka Pelatia, anguka Pelatia, anguka Pelatia kwenye ndoa yangu, anguka Pelatia wa ukoo wangu, anguka kwa jina la Yesu, anguka kwa jina la Yesu, anguka kwa jina la Yesu, kwa damu mwana kondoo, katika jina la Yesu.
Kaya baba, yanda ya rekatoto, emandaraba, rekatoya baba, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa.
Mlipanga mlile nyama, mlipanga mliondoe, mlipanga lifilisike, mlipanga lihangaike, kwa jina la Yesu Kristo.
Kara baba, rekato,
Jioni hii ya leo, anguka kwa Yesu, anguka kwa damu ya Yesu, anguka kwa damu ya Yesu, anguka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
anguka, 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 anguka.
Ninakuangusha kwa jina la Yesu Kristo, ninakuangusha kwa damu ya Yesu Kristo.
Shataka, rekata, rakatoto, ramasakata, ramasakata, ekanda ya baba, ekanda ya baba.
Ombebetere hayo Darabosha, ekarabosakapa, ekambaraboshatapa, ekambarabosakapa, katika jina la Yesu anguka sasa, rakaya mandarabosha, anguka kwenye ndoa yangu, ikaraboshatapa, ninakuangusha, ninakuangusha, ninakuangusha kwa jina la Yesu, ninakuangusha kwa damu ya Yesu.
Yes, anze kuanguka, anze kuanguka.
Ekandaraboshatapa, ekarabosakapa, anza kuanguka sasa, ekambaraboshatapa, imandaraboshatapa, ekarabosakapa, anza kuanguka sasa, anza kuanguka sasa, kwa damu ya mwana kondoo, ekambaraboshatapa, imandarabosakapa, ekaraboshatapa, emarubosakapa, ekaraboshatapa, ekaraboshatapa, ekambaraboshatapa, karaboshatapa, katika jina la hautaishi,
Awe ni jirani yako, awe ni baba yako, awe ni mama yako. Kerebobosha, ekanda ya baba, ekanda ya baba. Makofi yako, piga makofi yako. Hautasimama, hautaishi. Wewe Pelesia, wewe Peletia, wewe Pelatia, wewe Pelatia, wewe Pelatia, wewe Pelatia, Rabasaka baba, wewe Pelatia, rekandorobosa, ramama mama, wewe Pelatia, rekatoya baba, wewe Pelatia, rekandorobosaka, wewe Pelatia, hautaishi wewe, hautaishi wewe. Ramasakata, rekandorobosa, rekanda ya baba, ramasakata, rekandara baba, rekandarabasaka, kandarabasaka. Majira ni sasa. Sema majira yangu ni sasa, majira yangu ni sasa, majira ya kujenga, majira ya kuajiriwa. Watu walikusema wakasema kabisa, wala sio majira. Sema majira yangu ni sasa, sema majira ni sasa. Haya ndio majira ya watoto wako kuajiriwa, haya ndio majira ya wewe kuajiriwa kijana, haya ndio majira ya wewe kuoa kijana, haya ndio majira ya wewe kuolewa kijana, haya ndio majira ya wewe kustawi kijana, haya ndio majira. Ramasakatoya ya marabasa ekandoroseke.
Fanikiwa. Haya ndio majira yangu.
Yes.
Natangaza jioni ya leo ya kwamba ni majira yangu katika jina la Yesu Kristo. Niko kwenye majira yangu, majira ya kufanikiwa. Niko kwenye majira yangu, majira ya kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Hao walitangaza ya kwamba sio majira yangu, lakini mimi natangaza jioni ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba ni majira yangu haya. Haka sasa ni majira yangu haya, sasa ndio majira yangu haya, sasa ndio majira yangu. Niko kwenye majira yangu ya kuinuka tena, ya kupata watoto hawa. Niko kwenye majira yangu ya kusonga mbele, ya kuendesha. Niko kwenye majira yangu ya kumiliki viwanda kwa jina la Yesu Kristo. Niko kwenye majira yangu kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Majira yako. Haya ndio majira. Haya ndio majira yako. Nasema haya ni majira. Haya ni majira. Haya ni majira. Haya ni majira yako. Haya ni majira. Wamesema sie karibu, lakini nasema ni karibu. Haya ni majira yako. Haya ni majira. Biblia inasema wakati umekuja na umeshafika. Wakati unakuja na umeshafika. Umeshafika wakati. Wakati wa kujenga, wakati wa kuajiriwa, wakati umeshafika. O mashujaa wa Bwana, rekato ya baba. O mashujaa wa Bwana, ramasakato ya. Wakati wa kuajiriwa, wakati wa kuajiriwa. Wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika. Uso wakati wa kubaki nyumbani. Huu ni wakati wa kuajiriwa, huu ni wakati wa kuajiriwa, huu ni wakati wa kuajiriwa.
Sitapita kwenye majira yangu. Haya ndio majira yangu. Ikaraboshatapa, natembea kwenye majira yangu. Ramashatorobosakapa, wala sio baadaye. Majira yangu ni sasa. Rakaraboshatapa, wala sio kesho. Majira yangu ni sasa. Ramashatarabasakapa, ninatembea kwenye majira yangu. Ikaraboshatapa, ekaraboshatapa, sitapita kwenye haya majira yangu. Ramashatapa, ekaraboshatapa. Ongeza makofi yako, tangaza, tangaza kwa kinywa chako, tangaza kwa maneno yako ya kwamba uko kwenye majira yako. Haya ndio majira yako sasa. Rakaraboshatapa, ekaraboshatapa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sitaliwa kiuchawi, Hawataniua.
Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sitaliwa kiuchawi, hawataniua. Enyi wachawi, enyi waganga, enyi mizimu, ninatangaza, hamtaniua, sitakufa, sitakufa, bali nitaishi, sitakufa, hamtaniua, kwa jina la Yesu, hamtaniua, hakuna mizimu itakayoniua, hakuna mapepo yatakayoniua, hakuna maroho yatakayoniua.
Enyi wachawi, enyi waganga, enyi mizimu, ninatangaza, hamtaniua, sitakufa, sitakufa, bali nitaishi, sitakufa, hamtaniua, kwa jina la Yesu, hamtaniua, hakuna mizimu itakayoniua, hakuna mapepo yatakayoniua, hakuna maroho yatakayoniua.
Jioni ya leo, jioni ya leo, nyumba yangu si sifuria, si sifuria, si sufuria, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kazi yangu si sifuria, ndoa yangu si sifuria, vyeti vyangu si sifuria, sitalazwa, sitaanguka, ninakataa.
Jioni ya leo, jioni ya leo, nyumba yangu sio sufuria, sio sufuria, sio sufuria, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kazi yangu sio sufuria, ndoa yangu sio sufuria, vyeti vyangu sio sufuria, sitalazwa, sitaanguka, ninakataa.
Jioni Leo kila sufuria ya kichawi iliyotumika katika ulimwengu wa kichawi, wakaweka maisha yangu katika sufuria ile, ili wanitese, ili wanitese, ili wanitese. Jioni ya leo ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Iwe ni chupa, iwe ni chupa ya kichawi ilipokuwa nimewekwa ili nifungwe. Jioni ya leo sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema pasuka, sema pasuka, sema pasuka, sema pasuka, sema achia, sema achia, achia kazi, achia ajira, achia ajira, achia kazi, achia afya, sema achia, sema pasuka, sema pasuka, achilia moto sasa kwenye sufuria zao. Piga makofi yako sasa, piga makofi yako.
Inaachilia moto, inaachilia moto kwenye masufuria yao walipokuwa wameniweka, inaachilia moto jina la Yesu Kristo. Nataka mwana kondoo, achilia moto tena, achilia moto jioni leo. Ikaraboshatapa, emandarabosakapa, mara walipokuweka kwenye hicho kibuyu, kwenye hiyo chupa, kwenye hiyo sufuria, achilia moto, achilia moto sasa, achilia moto wake, achilia moto wake,
Ninaona sufuria zinapasuka sasa. Ninaona sufuria zinaachia. Ninaona vibuyu vinaachia. Ninaona vibuyu vinaachia sasa.
Achilia moto.
Haya, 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 haya. Yemandara
Ili wanile, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, achilia moto, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, achilia moto, achilia moto, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Yote. Yata. Yes. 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 Fire. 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 Fire.
Ikamana imandara bosakapa, ekarabashatapa, imandara bosakapa, imandara bosakapa, ekarabashatapa, imandara bosakapa. Haijalishi ni ukoo wenu walijipanga, wakaweka sufuria, wakaweka maisha yako, wakaweka maisha yako, ili kwamba yatokoteshe, ili kwamba yatese, ili kwamba wayale, ili kwamba wayaharibu.
Sikiliza katika jina la Yesu. Karabushandarabasaka. Indurubushindarabakamandurubushi. Ninaona kitu pale kwa mzee Mwakatobe. Uliponyosha mkono huu wa kulia hapo, utaona kwamba ni peke yake ndo kanyosha mikono. Uliponyosha mkono, nimeona kuna madonti donti katika mikono yako. Uliponyosha, nipiga katika macho yangu. Uliponyosha tu, nimeona madonti donti katika mkono wako wa kulia. Nimeona donti donti nyingi ambayo kuna nyeusi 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 na rangi fulani kama ya blue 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 fulani katika mkono huu wa kulia. Yes, najua ni mkono wa kulia uliopo. Sasa uliponyosha zaidi, karamasondo lubokuria basaya emande ketoi brode bosamanda iba kabraide sondo robo shaima kamanta ya baba remasoto ya bra hekeso ya brando shimanda ya bakaba rekete ya branda ya busaka. Ninaona kabisa sasa hivi, ninaona ule moto, ule mkono unawaka moto karaboshimanta na baba. Ninaona kabisa ya kwamba kuna kitu ulisaini kama mkataba katika nisemeje, karamoshandarabasandolobosheke. Yes, ninaona kabisa kwamba ulisaini mkataba kwenye kampuni fulani, lakini kwenye ile karatasi waliokupa ambao uliokuwa umefanya ule mkataba waliweka wa mikataba ya giza, na siku hiyo ulipoandika kile kitu waliiba nyota yote kwa yule mtu ambaye aliyokufanyia hiyo interview, kwa sababu aliogopa sana uwepo wako. Na ninaona kile kitu sasa hivi, ninaona moto unawaka, lakini ninachoshangaa, ninaona jina lako linasomeka South Africa. Ninaona South Africa. Ninaona South Africa. Na ninaona South Africa, South Africa. Nimesikia kabisa South Africa. Nasikiliza sauti moja inanielezea. Nasikiliza kuna mtu anaitwa pia Mwakatobe kama vile ulivyo, lakini yuko South Africa. Ninamuuliza Mungu ni kwa sababu gani? Bwana ananieleza ya kwamba kuna kitu cha kwako waliochukara mosoto.
Na Bwana ananiambia jambo hili unalijua. Ay, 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 Mungu wa manabii. Hebu tulia, hebu tulia. Tulia, tulia kidogo. Ninasikiliza sauti ambayo inaniambia na jambo hili unajua. Umeshawahi kupewa taarifa ya kwamba kuna mtu anatumia vyeti vyako mahali na jina linafanana na la kwako. Jamani, sikizeni mic hii ya. Unajua wazee wetu hao kuwatabiria sio jambo kawaida. Lazima
Mwalimu wa sekondari yuko Dodoma. Ni mwalimu wa sekondari yuko Dodoma.
Ni nani?
Mwalimu wa sekondari yuko Dodoma.
Karaboshandarabosakapa. Nimeona hiyo kitu katika mkono wako uliponyosha, na ndipo nikaona hizo madonti ambazo zikafanya ya kwamba kwa sababu uliandika kwa mkono wako ukasaini, na ndivyo ulivyosoma kila kitu walikichukua. Lakini ninaposema sasa hivi, Mungu wa roho wa manabii, Mungu aliyefunua jambo hili, ninatangaza sasa hivi katika jina la Yesu, Bwana anza kukurudishia kazi yako. Bwana anza kurudisha kazi yako. Bwana anza kurudisha kazi yako. Ninamwondoa Pelatia, ninamwondoa Pelatia, ninamwondoa Pelatia, ninamwondoa Pelatia, namwondoa. Rababababosha. Kerebosha, rebebeshaka, keramasantayaba. Hebu shangilia kwa ajili ya Bwana. Lemondo heshaka. Remasatayaba. Ema, shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Ninamwomba Mungu wangu. Hebu mzee njoo, mzee sogea mbele hapa. Mzee sogea mbele hapa. Sogea. Ramasandala bokoto yaba. Sete te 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 te. Ima mama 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 mama. Ramasakata ya baba. Rekete ya basaka. Ramasakata. Iya. Rekete te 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 te. Ramasakato ya baba. Mungu, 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 Mungu. Kwa mikono hii watu wameajiriwa. Kwa mikono hii Bwana, nimeomba kwa watu wakaajiriwa, watu wakawainua vyeo. Ninaomba ka remasaka baba baba reketetetetetete yamasakato yama imandarabasaka. Bwana Mungu wa rehema, ninaomba kwa jina la Yesu, yule Pelatia ambaye ni mwalimu yule anayetumia vyeti vyake, anayotumia vyeti vyake, Bwana Mungu wa rehema, kwa uwezo wa mamlaka ulionipa na kwa nguvu ulionipa katika mikono yangu, ninatangaza katika jina la Yesu, ninatangaza sekete ramasakato ya baba. Mungu wa rehema na baraka, ninanyang'anya sasa, ninanyang'anya jina, ninanyang'anya jina, ninachanganya jina, ninanyang'anya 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 jina, nanyang'anya kibali, nanyang'anya kibali, nanyang'anya kibali, nanyang'anya kibali. Baba, nipe mkono wako. Karaboshandarabasaka. Ninaachilia damu ya Yesu, ninafuta zile doti zote za giza. Koramasanta ya basakata rima sokoto ya mandarabasekete. Ametumia vyeti vyako, asavitumia tena. Ninaachilia moto sasa hivi. Mungu alikupa jina hilo na umelitumia vyema, ukasoma na Bwana akakupa kibali cha kumaliza na kukupa kibali cha kuajiriwa, na ule mtu amekitumia kwa muda mrefu. Ninaagiza katika jina la Yesu. Rema sakato ya mandere. Rakatotototototo. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, na kuingiza kazini, na kuingiza kazini, na kuingia kazini, na kuingiza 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 kazini, na kuingiza. Kama ilivyoandikwa, kama maskini ila tunawatajirisha wengi. Ninatamka kuanzia sasa, kuanzia sasa nafuta vyeti vinavyosoma Dodoma na virudisha kwako, na virudisha kwako, na virudisha kwako. Navirudisha, narudisha, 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 narudisha kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Mungu akubariki. Amen. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Keti sasa kwenye kiti chako. Acha tumalizie hapa ili kwamba tusiende ila yandarabush mandarabababush imakapayaba. Mungu wa roho wa manabii. Matomaso bado mpo? Matomaso. Matomaso bado mpo? Matomaso bado mpo? Mungu anarudisha. Mungu anarudisha. Anarudisha heshima mara mbili, mara tatu, mara nne. Na Mungu akafanya yule mtu afilisike. Na Mungu akarudisha. Mungu wa neema. Imekuwa wala hakuna kuifuta. Hatia ni lazima anguke. Amen. Mungu atubariki sana. Ila acha niongee jambo lingine kwa ajili ya mtu mmoja. Aliingia leo ofisini kwangu pale baada ya ibada. Akafika ananiambia, mchungaji, wameniambia wewe unaona. Mchungaji, wameniambia wewe unafanyaje? Unaona. Nikamwambia kweli Mungu huwa ananionyesha mambo ya baadaye nikamwambia kama swali la Yesu, mke wako yuko wapi? Akasema, akaanza kucheka. Nilijua tu utaniona. Sasa nataka nimtabirie sasa hivi, nimueleze mambo yake, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu alikiweka katika moyo wake na alikuwa anahitaji. Basi popote ambapo palipo utomaso ni lazima Mungu athibitishe vitu. Na kwa sababu alimwambia nenda anaona, basi na akaja, basi Mungu kamuona. Na acha niongee kwa ajili yake sasa. Simama juu. Njoo sasa hapa. Tutaongea kama marafiki. Nitamuuliza maswali, atanijibu. Hebu mpe mic. Angalia huko. Hii mara ngapi wewe kuja?
Mara ya pili.
Mara pili. Waliokualika walisemaje?
Walisema nabii anaona, nenda kwa nabii anayeona Mzinga.
Kwa hiyo leo watu wote walikuwa wananiona ofisini, yeye ametulia tu. Ameingia tu moja kwa moja akasema nimepewa taarifa wanafanyaje?
Unaona.
Sasa hiyo swali ni ngumu. Naangalia mbona sina kitu cha mtu. Sinafanyaje? Lakini kwa sababu amekuja kwa uhakika ya kwamba Mungu yupo, basi ilibidi Mungu afungue. Baadaye nikamuuliza swali, mke wako yuko wapi? Ukanijibuje? Tuanze sasa hapa ili nifike kwenye vile vingine ambavyo nikwambia nitaongea.
Nikwambia najua unaona.
Sasa mke wako yuko wapi?
Sina.
Kwa nini hauna?
Sijui sababu, maana nishawahi kuwa nao lakini nadhani haikuwa mpango wa Mungu.
Nikamwambia nimekuuliza swali kama vile Kristo alivyomuuliza mwanamke Msamaria.
Mume wako.
Mume wako yuko wapi? Sema sina. Nami aliponiambia nikamwambia ni kweli. Hauna.
Uliye naye si wako.
Hauna pia. Ila madhabahu ya mizimu na matambikio, Yako mpaka sasa. Kusudi lao ni kwamba mpaka utakavyoingia kaburini usiwe na mtoto. Na ndio maana nikakuuliza swali, una miaka mingapi? Ukanijibuje?
46.
Miaka mingapi?
46.
46.
6. 6 au 9 umesema?
6. 4 6. Hicho ndicho chowekwa kwa sura na kila kitu kimefunga kwenye madhabahu. Mambo ya matambiko, tambikio, mapepo na mizimu. Lakini naona ya kwamba katika nafsi yako imechukia vitu vya matambiko, lakini kwa sababu ya kuchukia vita vikawa vikali, kwa sababu nafsi yako na matambiko haviendani. Sasa tunaongea mbele za watu jamani, kama ninasema, kama sio kweli unasema mchungaji hapo sio kweli.
Kweli kabisa.
Matambiko nayajua. Unatambikia kwenye familia yenu?
Naam.
Kwenye ukoo unatambikia?
Niliwahi kwenda tu mara moja, lakini baada ya hapo nikaacha kwenda. Maana nikajua kwamba Mungu hapendi kufanya hivyo. Na kweli nilifanikiwa, lakini baada ya kujua kwamba Mungu hapendi nikaacha.
Si wewe, ni nafsi yako ambayo kama nilivyosema na hivi vitu haviendani. Na katika hapo wakakushika katika kila kitu ili kukurudisha tena kule kule ukatambikia. Kwa waganga kote ulikuwa unaenda, mizimu ilikuwa inakufunika tu. Vyote ulivyokuwa unapewa irizi vya kujifunga, vyote hivi vilikuwa vinachafua maisha yako. Lakini mara ngapi umeingia kwa waganga?
Siwezi kuhesabu, mara nyingi sana.
Vyote hivi si kwamba maisha yako yalikuwa kule wala kule. Maisha yako yalikuwa yameandaliwa sehemu moja katika madhabahu ya kwetu ambayo umeyatafuta sana na sasa umeyapata. Unaona sura yako, unasema watu.
No?
Kwa nini haupendi sasa?
No?
Kwa nini haupendi?
Kupenda?
Kupenda na kuoa sasa. Kwa nini?
Napataga sana shida ni kumpata yule mtu ambaye hata nikijaribu huwa napata sana kazi, yani mpaka kumconvince.
Maneno yale ya unajua nikikuona nachoka nani na tingisi, yani maneno yale ndio magumu.
Anielewe.
Oh.
Hata nikimwambia huwa inakuwa vigumu sana kunielewa.
Ni kwa sababu ya sura iliyovalishwa katika ndani yako ili wakurudishe katika yale madhabahu.
Naona kama
Sasa mimi nitakuombea. Wadada, nyinyi msiwe na mambo mpaka mtu akwambie. Unaona sasa mtu mpaka jamani, sisi wengine hatujui, sijui nikuona kwenye gas, sijui silali. Hivi wengine hawajui. Usije kumpa mtu ugumu wa moyo bure. Sasa hivi wataanza, sasa hivi nitakuombea. Lakini utulie. Mimi nitakwambia utaoa. Nitakwambia nani utamuoa. Nipe mawani nivae. Watu wananiangalia. Nilikuwa naambia kitu kimoja nikasema watu watakuja wakuoa. Hapa tayari watu, oh jamani. Oh apostle. Haleluya, Bwana amefanya. Usiwe na wasiwasi. Kuna kitu moja ulitaka kunigusia. Ukasema maombi ya Ijumaa yalikufanya usije. Ulitaka kusema kitu gani? Hebu nionyeshe.
Kuna maombi fulani Acha Ijumaa iliyopita ile nyingine.
Ile.
Sasa baada ya maombi yale nilipata sana pigo la kiroho, nikawa naogopa hata kuja kwamba pengine itakuwa yale yale tena.
Ulipata pigo gani la kiroho?
Nilisikia kama nataka kufa usiku wakati nataka kulala.
Umeona yale?
Walikuwa wanamtisha.
Walikuwa wanamtisha
Ili asirudi tena.
Ili asirudi tena.
Sasa utarudi tena na tena kwa jina la Yesu.
Walijua ya kwamba siku kama ya leo utajua yaliyo ya kwako yaliyokusumbua kwa muda mrefu, na Mungu atakupa kilicho chako. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Mungu ni wa neema sana, kila muda na kila wakati. Sasa wanapita, anakuja mahali hapa. Hichi nataka kusema, sitaki uniletee maono. Oh baba, nikalala, nikaota, mimi napita, tuko kwenye shela, tuko kwenye sitaki. Sitaki. Lazima kuiongelea sasa hivi kwa sababu nyinyi watu wengine hawachelewake kuleta maono. Na hivi amesema kwamba mimi nikianza tu wananikimbia, sema akisema akikuangalia tu wewe sema tayari mimi nimeshakupenda. Piga magoti hapo. Nilifurahi sana, wameniambia unaona. Unajua ni siri, ni neno kubwa sana. Sasa kama haujaona sasa, nao walimwambia ule anaona. Sasa wewe haujaona, inatokea nini? Inakuwaje? Ila kwa sababu sisi hatuoni kwa sababu tumeamua, tunaona kwa sababu Mungu anatuambia. Tuko tofauti na wale wanasemaka nitaona kwa muda wote. Mimi Mungu kama hajaniambia sisemi, akisema nasema. Umeokoka? Amen. Pastor Esther, njoeni. Watumishi wote njoeni, simameni hivi. Tutaomba kwa ajili ya maisha yake. Zungukeni tuombe. Shikeni nani mabega yake. Amen. Tutaanza kuomba kwa ajili yake. Utaomba, tunaondoa mizigo yote juu yake. Mizigo yote juu ya maisha yake. Kwa nini nimewaita hivi? Kwa sababu nimeona giza limemzunguka, mizimu, roho za mizimu imemzunguka. Kwa nini mmesimama kabisa kwa alama ya nuru katika maisha yake? Kwa tutaanza kuomba. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, tunamsogeza Peter mbele yako. Tunakataa, tunaondoa kila mizigo, kila mizigo aliyokuwa amebebeshwa, aliyokuwa amebebeshwa, aliyokuwa amebebeshwa kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Mungu wa neema, umemtuma mahali hapa ili apate uponyaji wake kwa jina la Yesu. Imeandikwa, njooni kwangu nyinyi wote msumbukao wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Kwa jina la Yesu tunatangaza kila mizigo ya mizimu, ya mizimu iliyofuatafuata ikashikilia maisha ya kwa muda mrefu, kuanzia sasa yaanze kumwachia, yaanze kumwachia, yaanze kumwachia. Hebu omba, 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 sema yaanze kumwachia. Imwachie kwa jina la Yesu, imwachie kwa jina la Yesu, iachie kwa damu ya Yesu, kushoto na kulia, moto wa Yesu wake, kushoto na kulia, moto wa Yesu wake, kushoto na kulia, moto wa Yesu wake. Alichokuwa aweza akikipata akipate sasa, alichokuwa aweza akafanya akifanye sasa, katika jina la Yesu, katika damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Moto wa Bwana, uwezo wa Bwana, waliokuwa wanafuatafuata maisha yako hawatakona tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Marufuku kwa mizimu, kwa matambikio, Matambiko yaliyofanyika, marufuku kwa mizimu, marufuku kwa mapepo kufuatafuata maisha yako. Ninatangaza uzima juu ya maisha yako, ninatangaza uzima juu ya maisha yako, natangaza kukubalika juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa jina la Yesu Kristo
Kwa maombi haya, kama watumishi wa Bwana walivyoomba, ninatangaza kila vazi la giza lianze kuondolewa. Kila vazi la giza kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth naomba na kusema amen.
Amen.
Zidi kuhudhuria ibada na tutazidi kuongea zaidi. Barikiwa. Abariki tumbo lake. Abariki Mungu wa rehema mtoto aliye tumboni mwake. Ambariki. Hatatoka kabla ya wakati kama Bwana ulivyoniambia. Katika damu ya Yesu Kristo. Ameshukuru na ametambua kile ulichokifanya. Baba, ninakushukuru kwa ajili yake. Endelea kumuimarisha na kumtetea na kumpigania katika damu ya Yesu Kristo. Viti hivi vitakavyoenda kufanya kazi mahali hapa katika furaha na shangwe, watu watakapozidi kukaa na kuombewa na kusifu, e Bwana, maisha yake yazidi pia kuwa hivyo katika shangwe, yeye na uzao wake, kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu wa neema na baraka, asante kwa ajili ya mwalimu Irene, ninambariki. Umesemaje kwanza? Viti hivi saba viweje?
Mungu aliumba ulimwengu kwa siku saba. Na mimi nilitoa viti saba. Ili kila siku Mungu ashughulike na maadui zangu. Ndani ya siku saba maadui zangu wote wawe wameniachilia.
Tunaomba kwa kile alichokifanya kwa imani yake na tunaomba. Amen. Mungu wa neema, kama alivyotabiria na kama alivyoongea, sadaka yake alivyonena, nami natangaza kama vile Eli alivyosema kwa Ana, ulichokiomba na Mungu akakupe. Kuanzia sasa Mungu akuimarishe, akutetee, akushindie kwa jina la Yesu. Amen. Mungu abariki sana. Sasa hivi viti hivi ni ruksa, vinaweza vikafanya kazi. Mungu abariki. Shika sadaka yako tumutolee Bwana. Kuna watu walioahidi 5,000 kama upo.